Taarifa zinaeleza kwamba Chama ampeleka Saido kwa Sakho, na hii ni kwamba endapo Simba ikifanikisha kuinasa saini ya star mwenye CV yake Saido Ntibazonkiza, kuna mapro ambao kivyo vyote vile watakula panga kulingana na kiwango wanachokionyesha ndani ya timu hiyo kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi. Watanzania walioona kiwango cha Saido Ntibazonkiza kwa mara ya kwanza akicheza Yanga na msimu wa mwisho akiondoka, aliacha rekodi ya mabao 7 na asisti 3, kisha akaibukia Geita Gold msimu huu ambako ana asisti 6 na mabao 4. Kitakwimu anatajwa kuwa kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye ligi hadi sasa, ikiwa leo inamaliza mzunguko wake wa kwanza. Namba ambayo anaicheza Saido mara nyingi ndani ya Simba, yupo mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye hawezi kumweka benchi, kwani hadi sasa ana asisti 7 na mabao 2, ila wengine ni Pep Osman Sakho ana mabao 3 na Augustine Okrah mwenye mabao 3 ambao wanacheza pembeni. Hao wanaweza wakawa kwenye mstari mwekundu wa kukaa benchi ama kukatwa ili kumpisha star huyo raia wa Burundi. Iko hivi, Simba ina kiungo mchezeshaji ambaye ni Chama ambaye anacheza nafasi moja na Saido, lakini ni ngumu sana kwa Mzambia huyo kutoka kwenye kikosi cha kwanza kutokana na ubora wake na mchango aliouonesha ndani ya timu hiyo, lakini ndiye kipenzi cha mashabiki. Chama ambaye amecheza mechi 12 kati ya 15 za mzunguko wa kwanza amefunga mabao 2 huku akitoa asisti 7 na jumla amehusika kwenye mabao 9 kati ya 31 yaliyofungwa na timu yake. Wakati Saido ambaye anaitumikia Geita Gold kwa sasa amefunga mabao 4 na kutoa asisti 6, jumla amehusika kwenye mabao 10 kati ya 17 yaliyofungwa na timu yake. Hivyo namba zinampa nafasi kubwa kucheza kikosi cha kwanza ukilinganisha na mawinga wawili ambao wamekuwa wakipewa nafasi kucheza na Okrah na Sakho, au wakati mwingine kwenye nafasi hii amekuwa akicheza Kibu Denis. Simba ambayo ipo chini ya kocha mkuu Juma Mgunda imeimarika nafasi zote isipokuwa winga wa kulia ambaye haina mchezaji ambaye ni chaguo la kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Mgunda. Sasa taarifa ambazo zimeelezwa na kocha kwamba kocha amefanikiwa kutengeneza pacha nzuri sana ya beki na imara sana kwenye upande wa pembezoni wakicheza Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe, lakini kati akicheza Henock Inonga na Joash Onyango, huku eneo la kiungo mkabaji akimtumia zaidi Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin, na 10 Chama, 9 Moses Phiri, lakini eneo la mawinga halina chaguo kutokana na wachezaji kubadilika badilika. Hiyo ni taarifa ambayo nimekusogezea leo kupitia Kala TV. Mimi naitwa Lombano The Complex, Kalachori Fido Dido. Nini kitafata? Unafikiri je, akija Saido Ntibazonkiza ataweza kumweka Chama bench au unawaza nini? Nipe comment yako hapo. Lakini usisahau kusubscribe na kuturn on notification.